J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Hii ni meza ya magazeti mtazamaji, kutoka katikati ya jiji. Kikubwa ni dabi leo, mechi kati ya Simba na Yanga. Vichwa mbalimbali vya magazeti, nikianza na gazeti la Soka Sport litakwambia Adebayo sasa kutua Simba. Huyu ni mshambuliaji wa RS Berkane ambaye alitokea kule US Gendarmerie, ambaye hakupata nafasi Berkane. Inasemekana kwamba anaweza kaja Simba. Inasema mnatokaje hapa? Pichani kama akionekana hapo Jean Baleke, Clatous Chama, Pape Ousmane Sakho, Shabalala Zimbwe pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kikubwa ni kuelekea dabi, na hivyo ni vichwa vya magazeti kama unavyoviona. Na gazeti la mbele yako pale ukuta ni Mwananchi, gazeti special kwa ajili ya Dar es Salaam Yanga Africa. Kinaonekana picha ya Kennedy Musonda kwa upande wa kushoto, kulia Fiston Mayele. Linasema waje tuwakande, Nabi atangaza silaha zake za mauaji, tunapiga pale pale kwenye mshono. Ikionekana Fiston Mayele akipiga simu, nani anampigia hatujui, tutaona baadaye. Na kwa chini naona nasema GSM afanya kufuru, amwaga manoti kwa wachezaji, lengo nyama afe nyingi, thamani ya Mayele tema mate chini. Pia tukiendelea na vichwa vya magazeti, gazeti la Mwanaspoti nasema walete walete, huku Fiston Kalala Mayele, huku Jean Baleke. Leo mtazamaji, Tanzania na Afrika nzima itasimama. Ni mchezo kati ya Yanga Africa, wananchi wakitokea kule mitaa ya Jangwani Kariakoo, wakikaribishwa na Simba kutoka Msimbazi Kariakoo. Hawa ni watani wa jadi tangia mwaka 1936 35 ambapo Yanga ilizaliwa, 36 Simba ikazaliwa, kipindi hicho inaitwa Sunderland. Hizi dabi imekuwa ina nguvu sana. Gazeti lingine la Sport Extra anakwambia kwa mziki huu litakufa jitu. Kocha Robertinho Vieira kwa upande wa kushoto akiwa na Jean Baleke striker wake anamtegemezi, huku Nasreddine Nabi la Profesa akiwa na Fiston Mayele. Kikubwa mtazamaji, kama nilivyokuambia, ni mchezo kati ya Simba na Yanga. Anakwambia rekodi zinambeba Nabi. Simba kufanya surprise siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikujuze tu leo tutakuwepo pale Stadio Lupaso tukikujuza kila kitakachoendelea. Kikubwa leo amna sare, leo lazima mtu afungwe mtazamaji. Myaudi Poison Kando anafanya kazi hiyo unayokuona wewe hapo na kuonesha picha swafi kabisa za kunyooka mtazamaji. Magazeti haya yanatuletea taarifa mbalimbali. Sio mbaya basi ni nikiongea kidogo na mashabiki wa soka, wadau kwa jumla, wanaizungumziaje dabi ya leo? Kikubwa ni kama Yanga akishinda basi atamtangazia ubingwa mtani wake, kama Simba akishinda basi ataharibu ile ladha ya ubingwa. Mzima vipi leo?
Safi kabisa.
Una pressure kweli?
Mimi sina pressure yoyote.
Kweli?
Kweli kabisa. Kwa sababu hii mechi sio ya kwanza kucheza na Simba. Tumeshacheza naye mechi nyingi kibao. Kwa hiyo naona ni mechi kama mechi zingine.
Kama hamhofii kama wenzenu walivyojipanga.
Kila timu imejipanga. Wao wamejipanga kivyao na sisi tumejipanga kivyetu. Kwa sababu wao wanatujua na sisi tunawajua. Kwa hiyo atakayejipanga zaidi ndiye atakayeshinda.
Atakayejipanga zaidi ndo atashinda, sio kwamba nyinyi ndo mtashinda.
Ndio. Kiufupi niseme, yani kwa macho yoyote yule ya mtazamaji yeyote yule, kuna mtu anayejua soka akiangalia, yani kuna mtu atakayeshinda kwa bahati, mwingine anashinda kwa uwezo. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga anashinda tu kwa sababu ana uwezo.
Kwa Simba na Yanga nani mwenye uwezo?
Yanga kwa sababu Yanga, wewe angalia tu usajili wake.
Kivipi?
Angalia wachezaji, kila mchezaji mmoja mmoja. Japo ni hivi tuongelee kisoka. Ukiangalia safu ya Simba, yani kuanzia katikati kuja huko mbele wako vizuri. Kuanzia hapa katikati kurudi nyuma wako vibaya. Ukirudi kwa Yanga, ukija huku katikati kuja huku nyuma wako vizuri. Ukienda tena huko tena hawako vizuri sana kivile. Sawa, kwa hiyo Wote tuna mapungufu. Kule mbele tunakutana na wabovu mabeki wa Simba, huku nyuma nao wanakutana na ubora wa Yanga kwa beki. Kwa hiyo mambo yataenda sawa tu.
Watu wanasema mchezo wa leo mabao atakuwa mengi.
Mimi mwenyewe nayaona. Mchezo wa leo hauna sare. Yaani hauna sare kabisa. Mchezo wa leo una magoli. Yeyote anakufa.
Mangapi labda unaweza ukabashiri?
Mimi nadhani mawili yanafika.
2-0, 2-1.
2-1, 2-0. Ila kwangu mimi naona 2-0 itaingia.
Oh, tunaweza tukapata clean sheet leo.
Kama yani mimi nadhani, yani kwa uangalizi, yani kwa mtazamo wangu, yani Yanga leo hii mechi lazima mpige mbili.
Kwa nini mashabiki wa Yanga wanajiamini?
Kwa sababu ukiangalia mchezaji yeyote yule akianza leo anafanya vizuri.
Hamna stress.
Hata kidogo. Kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, yani unajua hizi mechi za dabi ya Simba zinakuwaga ngumu kwa sababu yani watu wanazifanya kuwa ngumu kwa sababu wanaziprom sana. Lakini mechi zinaishaga tu mapema kwa sababu yani ni pressure tu. Ukiangalia hebu mtangazaji ni kuulize tu. Wewe angalia safu ya ushambuliaji ya Yanga na safu ya ushambuliaji ya Simba. Uangalie beki ya Simba na beki ya Yanga. Halafu uangalie sasa kikosi cha kwanza kinachocheza Simba. Je, ni nani atakayefanywa sabu pale ambaye amekaa kabisa anaweza kusema kwamba anaingia kwenye nafasi ya mchezaji aliyetoka na akafanya vizuri ndani ya klabu ya Simba?
Unamaanisha nyinyi mna kikosi kipana.
Sisi tuna kikosi kipana na ndio maana Nabi wanasema hatabiriki. Yaani unaweza ukafumba macho hivi leo ukafumbua ukamuona Ninja ndo anacheza beki. Kabisa. Ndio nakuhakikishia. Yaani unaweza ukafumba macho leo ukashangaa kesho leo unamuona Ninja ndo beki. Anaambiwa Jobu kaa chini au Mwamnyeto kaa kabisa, Banka kaa, Ninja kaa pale.
Huyo ndo
Ndo profesa huyo Nabi.
Utakuwepo uwanjani?
Mimi kama kawaida, tiketi nishachukua kama kawaida.
Haya, tuonane uwanjani.
Asante sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.